Mheshimiwa John Ndugai apoteza dunia. Ni msiba wa taifa. Tumepoteza kiongozi mkubwa wa taifa, Job Yustino Ndugai, aliwahi kuwa spika wa Bunge la Tanzania kwa miaka mingi, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 62. Katika video hii tutakuletea muhtasari wa maisha yake, mchango wake kwa taifa na taarifa rasmi ya kifo chake kama ilivyotolewa na spika wa Bunge Tulia Ackson. Tanzania hadi mwisho, ujumbe wa historia ya mtu huyu aliyegusa maisha ya watu wengi. Hakikisha una subscribe katika ukurasa huu wa Dirisha la Dunia TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejipatia nafasi ya kutazama habari zetu zenye uhakika ambazo tunakuwa tunazi-upload katika ukurasa huu kila siku. Pia hakikisha unatazama video hii hadi mwisho ili uweze kusikiliza zaidi kuhusiana na maisha ya Mheshimiwa Job Ndugai. Karibu kwenye Dirisha la Dunia TV. Leo tumeketi kwa huzuni na simanzi. Taifa limepoteza mmoja wa viongozi wake wa muda mrefu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa rasmi ya kifo chake imetangazwa tarehe 6 Agosti 2025 na spika wa sasa wa Bunge Tulia Ackson. Katika video hii tutazungumza safari yake ya kisiasa, mchango wake katika uongozi wa taifa letu na jinsi msiba huu ulivyotikisa moyo wa Tanzania. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson alitoa taarifa rasmi kwa waandishi wa habari mjini Dodoma akithibitisha kuwa Mheshimiwa Ndugai alifariki dunia asubuhi ya Jumapili tarehe 6 Agosti katika hospitali moja mjini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Spika Tulia Ackson alisema, "Tumepoteza kiongozi aliyetoa mchango mkubwa sana katika uendeshaji wa shughuli za bunge letu kwa uadilifu na weledi wa hali ya juu." Viongozi mbalimbali wa serikali, wabunge, wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla wametoa pole na salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu. Job Yustino Ndugai alizaliwa tarehe 21 Januari 1963 wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Alipata elimu ya msingi na sekondari nchini Tanzania kisha akajiendeleza katika masomo ya juu kwenye taaluma ya uongozi, utawala na siasa. Alianza siasa rasmi mwaka 2000 alipogombea ubunge wa Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na kushinda. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa naibu spika wa bunge, nafasi iliyodumu nayo hadi mwaka 2015. Kisha alichaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 na kudumu hadi alipojiuzulu mwaka 2022. Uamuzi wake wa kujiuzulu ulikuja baada ya mjadala mzito kuhusu hali ya uchumi na deni la taifa, jambo ambalo liliwasha mjadala mkubwa wa kisera za kisiasa nchini humo. Ulikuwa mwisho wa safari yake ya kisiasa kwa upande wa uongozi wa kitaifa. Mchango wa ndugu Job Ndugai katika taifa la Tanzania. Job Ndugai atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika kuimarisha nidhamu ya bunge. Alisimamia mijadala mikali na wakati mwingine alikuwa mkali katika kuweka msingi wa utii wa sheria na kanuni za bunge. Alichochea maboresho ya mfumo wa uendeshaji wa shughuli za bunge kwa kutumia teknolojia na taratibu mpya zilizoboreshwa, uwezo na ufanisi. Alikuwa mfuasi wa maadili na mara kadhaa aliwahi kuwasaa wabunge kujiepusha na matusi, majigambo na lugha za kejeli. Ndugai alikuwa mtu wa imani aliyependwa na watu wake wa Kongwa na alishinda uchaguzi zote kwa kura nyingi sana. Reaction ya taifa na familia.
Baada ya kutangazwa kwa taarifa ya kifo chake, viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na wananchi wa kawaida waliandika kwenye mitandao ya kijamii wakielezea huzuni yao. Familia ya Ndugai imetoa ombi kwa Watanzania waendelee kuwaombea kwa kipindi hiki kigumu. Msiba wake umebeba uzito mkubwa si tu kwa mkoa wa Dodoma bali kwa taifa zima. Mazishi ya mheshimiwa. Mazishi na heshima za kitaifa. Mwili wa marehemu unatarajiwa kuagwa kwa heshima za kitaifa katika viwanja vya Bunge, kisha utasafirishwa kwenda nyumbani kwao Kongwa kwa ajili ya mazishi. Serikali kupitia ofisi ya Bunge na CCM imeunda kamati maalum ya kuandaa msiba huu ikishirikiana na familia, watu mashuhuri, viongozi na wastaafu, mabalozi na wawakilishi wa mataifa mbalimbali wanatarajia kuhudhuria. Taifa limepoteza kiongozi, familia imepoteza mume, baba, ndugu na wapendwa. Watanzania tutamkumbuka kama kiongozi mwenye msimamo, mfuasi wa nidhamu na mzalendo aliyeamini katika uongozi wake wa haki. Dirisha la Dunia TV linatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na bunge na wananchi wote. Apumzike kwa amani Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Na kwa kufanya hivyo basi, ili kuweza kupata taarifa zinazoendelea kuhusiana na msiba wa Mheshimiwa ndugu Job Yustino Ndugai, hakikisha kuwa umesubscribe chaneli hii ili uweze kupata nafasi ya kupata video zetu nyingine. Karibu sana.